Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari tulizokuandalia leo. Ni Jumamosi tarehe 14 Septemba mwaka wa 2019. Na hii ni Radio Urumuri, radio ya mashirika ya kiraia ya Rwanda, CCSCR. Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Nyamagabe. Katika wilaya ya Nyamagabe, maisha ya wananchi wanaendelea kuwa mabaya. Kale Kayihura aliyekuwa kamanda mkuu wa polisi nchini Uganda alipigwa marufuku kutembea au kuishi nchini Marekani. Mkutano wa kutathmini utekelezaji wa mkataba wa uhusiano mwema uliotiwa sahihi na marais Paul Kagame wa Rwanda na mwenziwe Museveni wa Uganda mjini Luanda, Angola, utafanywa mjini Kigali nchini Rwanda Jumatatu ya tarehe 16 Septemba mwaka wa 2019. Raia 32 wa Rwanda walirejeshwa nyumbani na mamlaka ya Uganda. Mwili wa Robert Gabriel Mugabe ulipewa heshima ya mwisho jijini Harare. Habari kamili. Wilaya ya Nyamagabe katika mkoa wa Kusini mwa Rwanda, maisha ya wananchi yanaendelea kuwa katika hali ambayo si ya kufurahisha. Kutokana na habari zilizoandikwa na gazeti la Igihe.com, tunaarifiwa kwamba raia hao wanakumbwa na umaskini wa kupindukia, ambako takwimu rasmi zinaonyesha kwamba sehemu kubwa ya wakazi wa wilaya hiyo hawana makazi bora. Wengine wamevamiwa na funza na watoto wengi wanakumbwa na magonjwa ya utapiamlo kutokana na kukosa lishe bora. Swali kama hilo, jambo la kushangaza ni kwamba serikali haijalishughulikia ipasavyo. Aliyekuwa kamanda mkuu wa polisi ya Uganda, Jenerali Kale Kayihura, alipigwa marufuku kuizuru au kuishi nchini Marekani. Habari zilizotolewa na Sauti la Amerika zasema kwamba serikali ya Marekani ilitoa taarifa za kutosha zinazothibitisha kuwa Jenerali Kayihura alihusika kwa njia moja ama nyingine katika vitendo vilivyokiuka haki za binadamu nchini Uganda, ikiwemo utekaji nyara wa watu na kufanyia watu wengine mateso ya kinyama. Nchi ya Marekani inaomba serikali ya Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kufanya lolote iwezalo ili kusimamisha vitendo vya ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini Uganda. Serikali ya Marekani katika tangazo lake ilitoa orodha ya majina ya wanafamilia ya Jenerali Kale Kayihura, ikiwemo mkewe na watoto na Kayihura mwenyewe, ambao walipigwa marufuku kukanyaga kwenye ardhi ya nchi ya Marekani. Kwa mujibu wa tangazo la Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda, wajumbe kutoka nchini Uganda wanatarajiwa kuwasili mjini Kigali Jumatatu tarehe 16 Septemba Mwaka huu wa 2019 ili kufanya mkutano na wenzao wa upande wa Rwanda utakaotathmini kiwango kilichofikiwa katika utekelezaji wa makubaliano ya kurejesha amani na uhusiano bora wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Tangu mwaka jana kumekuwa na migogoro ya kidemokrasia baina ya Rwanda na Uganda iliyopelekea Rwanda kufunga mpaka yake na Uganda na kuwazuia raia wake kuingia nchini Uganda kwa madai kuwa wanateswa na polisi ya Uganda wanapokuwa kwenye ardhi ya Uganda, huku Uganda ikishtumu Rwanda kuingiza makachero wake nchini Uganda kinyume cha sheria. Tangu mkataba wa kurejesha uhusiano bora baina ya Rwanda na Uganda, hakuna hatua yoyote iliyoonekana kupigwa kwa pande zote mbili. Tunapoendelea kuhusu habari za Uganda na Rwanda, inafahamishwa kuwa siku ya jana Ijumaa tarehe 13 Septemba mwaka 2019 mchana, raia wafikao 32 wa Rwanda walirejeshwa kwa nguvu nchini kwao na maafisa wa usalama wa Uganda. Raia hao wa Rwanda ni miongoni mwa wale waliokamatwa nchini Uganda na kushtakiwa kuishi nchini Uganda kinyume cha sheria pamoja na makosa mengine waliyoyatendea katika ardhi ya Uganda. Serikali ya Uganda ilisema kwamba raia wa nchi ya Rwanda wana ruhusa ya kuishi na hata kufanyia kazi na biashara mbalimbali nchini Uganda, mradi wafuate sheria. Harare, Zimbabwe. Mwili wa aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe ulipewa heshima ya mwisho na wananchi na serikali pia tangu ulipoletwa mjini Harare kutoka Singapore siku tatu sasa mtawalia hadi leo Jumamosi. Marehemu Robert Mugabe hatazikwa kesho Jumapili kama ilivyokuwa imetangazwa hapo awali. Hii ni baada ya kukubaliana kati ya serikali na familia ya marehemu Robert Gabriel Mugabe iliyokuwa inataka azikwe nyumbani kwake, lakini serikali ikasisitiza Mugabe azikwe katika makaburi ya mashujaa kwa kuwa yeye pia ni shujaa wa kitaifa. Sherehe za kitaifa zinaanza kuandaliwa mara moja hadi siku ya mazishi ambayo haijatangazwa hadi sasa. Mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hadi hapo kwenye habari ya Zimbabwe ndipo tunapokamilishia taarifa ya habari za Radio Urumuri kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 14 Septemba mwaka 2019. Zilitayarishwa na kusoma nami Fabian Mwita. Hadi kesho, kwa heri ya kuonana.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.